Na siku chache tu baada ya chama cha UDA na ANC kuungana, wanachama wa chama hicho katika kaunti ya Busia walifanya mkutano wa pamoja kwa lengo la kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa viongozi walioko mamlakani humu nchini chini ya mrengo wa Kenya Kwanza wanasalia mamlakani baada ya kura ya mwaka 2027. Viongozi wa vyama hivyo walioongoza mkutano huo akiwemo naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ANC Kelvin Lunani, mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase na wakili wa chama cha ANC waliokutana katika mkahawa walisema lengo la vyama hivyo kuja pamoja ni kudumisha umoja na umaarufu wa kisiasa katika Kenya Kwanza kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Chairman ANC aweze kutambua viongozi ambao wako. Keti chini. Wa kaunti wa chama cha UDA. If you are a county congress member.
A process of amalgamation. The two parties are going to shed off their respective identities as agreed by our political leaders, is not where one has swallowed another. To the contrary, under the law, they have come together to give birth to a new outfit whose names, identity, the transition committee as appointed on Friday at State House will determine.
Tumekuja pamoja kama chama cha ANC na chama cha UDA. Tumeungana ndiposa tupanue chama, na katika hii upanuzi na kuungana tumefungua milango zetu.
Tumekuja pamoja na nia moja, kuweka Wakenya wote pamoja, na ndipo sisi kama chama cha Amani tumeweza kujiunga na wenzetu ili tutoe mfano vile rais ametoa mfano wa kuanzisha serikali ya broad based, yaani waliyekuwamo na wasiyekuwamo wako pamoja.
Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Gachie eneo bunge la Kiambaa wanalalamikia madai ya uchafuzi wa mazingira unao